Mbona mimi nimeshaondoka? Ah, inefile hali we, inefile hali. Ah, we mbona nakufia nako mjini mbona? Ah, inefile hali we. Amna. Nilikuwa nawasalimia salimia tu kijijini mara moja. Kwa hiyo hivi sasa hivi ndo naelekea nakaribia kufika mjini. Eh. Basi tutawasiliana. Haya sawa. Tutawasiliana baadaye Ziola. Dada Mwakati.
Kaka, sikuelewi.
Eh?
Sikuelewi.
Ah, nikajua lugha moja. Habari za kazi? Usiogope, usiogope. Samani, naweza nikakusaidia kubeba kuni? Eh? Mbona upo hapa peke yako?
Niko natafuta kuni.
Aha. Samani, naweza nikakusaidia?
Hapana kakaangu, nitafanya tu mimi mwenyewe.
Hapana dadangu, nikusaidie tu hata kidogo.
Hamna shida, nitafanya mimi mwenyewe.
Nikusaidie tu kwa kidogo tu. Angalia upo peke yako pori, peke yako. Nikusaidie tu mara moja urudi.
Ndiyo, lakini mimi nitafanya mimi mwenyewe.
Kwa nini ufanye peke yako alafu msitu mkubwa huu?
Ndiyo, kwanza ndo namalizia.
Nikusaidie umalizie. Umalizie. Mimi nikusaidie, unasikia? Nikusaidie urudi. Huko angalia msitu. Wakikukuta watu huko peke yako. Alafu mbona uko pepe?
Na zangu zipo.
Ah, zipo kule. Basi ngoja nikusaidie kuzifunga kuni hizi. Unaweza kutangulia sasa. Twende sasa. Nisema ndala zako umeziacha huko. Hivi ndala zako ndo hizi eh?
Ndiyo,
Ah. Sawa. Aha. Lakini sasa mbona usipende kutembea porini kwenye peku peku, kuna miiba huko.
nimeshazoea.
Umeshazoea?
Yeah.
Ah, utachomwa na miiba. Eh. Sawa. Samani. Tunaweza tukaenda kukaa pale? Tunaweza? Samani. Mimi kwa majina naitwa Wakupigwa. Nimetoka kijijini kwetu huko Iyenga. Nimetoka kuwasalimia ndugu zangu. Sasa sijui mwenzangu, sijui naitwa nani?
Mimi naitwa Hodari.
Wow, naitwa Hodari.
Ndiyo,
Ndio maana upo kwenye msitu likubwa kwa sababu wewe ni hodari. Si ndio? Ah, safi sana. Na hauogopi.
ndiyo.
Sawa, japo kuna tisha sana. Samahani Hodari. Kwani wewe unakaa wapi?
Naishi huko juu.
Ah. Na vipi, naweza nikakusindikiza nikaenda kupafahamu unapoishi?
Hapana.
Kwa nini?
Wazazi wangu ni wakali, kwanza sikufahamu umetokea wapi, tumekutana tu njiani.
Okay, lakini mimi ni mtu mwema tu.
Ndiyo, ni mtu Mama, hata hivyo nashukuru umenisaidia kubeba kuni hapa hadi hapa panatosha kweli.
Kweli. Lakini naomba nikusaidie kubeba hizi kuni wakati tunapandisha kwenda nyumbani.
Hapana, nitabeba mimi mwenyewe.
Naomba nikusaidie kubeba hizi kuni.
Ah, hapana kaka yangu, nitabeba mimi mwenyewe.
Nikusaidie. Naomba niamini.
Hapana, nitabeba mwenyewe, hapo sio mbali.
Basi naomba nikutwishe. Ni mwana mwenza sana. Namba ya simu ntanituye. Haki ya Mungu, huyu dada ni mzuri. Namba ya simu sijachukua. Nitakuja kuonana naye tena kweli. Sasa hapa wanaume wangu wapi? Mpaka safari yangu imekuwa ndefu sasa.
Odi. Odi.
Karibu baba.
Shikamoo babu.
Marahaba baba.
Samahani babu, namuulizia Hodari yupo?
Ah, tangia ameenda kutafuta kuni bado hajarudi. Sio muda mrefu atarudi.
Asante. Asante babu.
Karibu.
Asante. Na baadaye.
Haya. Hodari. Kwa nini leo umekawia sana hivyo?
Babu, samahani, leo kuni zilikuwa za shida ndio maana nimekawia.
Umenikwaza sana. Mwenzio ana alikuja kukuulizia.
Karibu. Wow, mume wangu karibu.
Asante. Vipi kwema?
Kwema za nyumbani.
Salama, habari za
Njema.
Vivian? Ah. Mambo. Uko fresh? Uko poa? Eh?
Mume wangu, mbona unakaa?
Ingia, ingia.
Ingia ndani.
Ah, ngoja nipunge upepo kidogo. Mambo. Niamkie mwanangu, niamkie. Niamkie, niamkie. Marahaba. Jambo. Jambo mwanangu. Uko poa? Eh? Mependeza. Haya. We, njoo, we mama vipi, njoo mchukue mtoto hapa. Eh.
Hivyo. Njoo mwanangu.
Je, alikuwa ameshaanza kulia.
Unalia kwa baba? Kwa nini mwanangu?
Hataki kubebwa huyo.
Haya, nyamaza. Nyamaza. Karibu mume wangu.
Asante, habari za hapa?
Njema za kijijini.
Uko wazima, wanakusalimia sana. Mama amesema Krismasi atakuja kucheza na mjukuu wake hapa.
Oho, sawa. Maana nataka nimwagizie na sungwe, maana sungwe ni adimu kweli hapa mjini.
Ah, kule Sungwe ndo umefika, yaani kule Sungwe ndo mahali pake.
Aha, sawa, tuingie ndani basi.
Hamna shida, ngoja ni punge punge kwa upepo, si unajua tena nimechoka kupanda milima ile, kupanda kushuka, kupanda kushuka.
Ah, sawa.
Sasa naomba kaninunulie vocha.
Ah, vocha gani?
Airtel, nataka nimpigie mama ili nimjulishe kwamba nimeshafika mjini. Sawa?
Ah, sawa. Vocha gani?
Airtel.
Ah, sawa.
Changamka.
Sasa babi, nikuachie vipi?
Au mwache wapi anaye chakulialia huyu, naendaga naye tu.
Baki naye atalia.
Ah, nenda naye bwana, ananisumbua mimi huyu.
Haya, sawa.
Changamka.
Ende mwanangu.
Samani hodari. Kwani wewe unaishi wapi?
Naishi huko juu.
Ah. Na vipi, naweza nikakusindikiza nikaenda kupafahamu unapoishi?
Hapana.
Kwa nini?
Wazazi wangu ni wakali, kwanza sikufahamu umetokea wapi, tumekutana tu njiani.
Dada. Bila shaka sijakufananisha. We ni hodari.
Ndio.
Wow. Unajua siku ile nilikuwa nimekata kabisa tamaa. Na nilifikiria kabisa sitokuja kuonana na wewe.
Mimi hapa.
Lakini hodari, nakuomba, lakini japo siku ile nilisahau kukuomba namba. Nakuomba, naomba andika namba yako, ninakuomba. Tayari? Unajua kitendo cha kuipata namba yako ni kama nimeokota almasi. Mimi nashukuru sana. Nadhani tutawasiliana. Sawa? Na mbona uko hapa?
Nimekuja kununua mafuta, nataka nikampikie babu chakula.
Kumbe unaishi na babu?
Ndio.
Ah, safi. Kwa hiyo umekuja kununua mafuta ya kupikia.
Ndio.
Ah, sasa mimi nataka nikusaidie. Unasikia? Hapa sikiliza. Mimi nataka nichangie mimi hela ya kununulia mafuta mimi nakupa mimi. Sasa hodari, umesema unaishi na babu yako tu. Aha. Sawa, sasa kuhusu hilo usijali. Mimi ninachokitaka nataka niwe bega kwa bega mimi na wewe. Sawa? Kwa chochote ambacho utakuwa unakihitaji usikose kunipigia simu. Sawa? Usikose kunipigia simu. Na kama hauna salio, tuma tafadhali nipigie, we ni bipu. Yaani kivyovyote vile ili mradi tu unipate. Sawa?
Sawa.
Lakini pia siku ile nilikuomba nipafahamu unapoishi. Vipi leo unaweza ukanionyesha unapoishi?
Hapana, mbona mapema?
Ninakuomba, yani nioneshe hata kwa mbali tu kwamba useme yani ndo pale.
Hapana, mbona mapema?
Haina shida, sina lengo langu nipafahamu tu basi.
Hapana, siku nyingine.
Kuona leo pia sitaweza kupafahamu.
Ndiyo.
Sawa. Basi wakati mwingine unaosema huo nitafika siku moja hiyo ambao unasema siku nyingine. Sawa, kwa hiyo ndo unaenda hivi.
Nataka niwahi nikampikie babu.
Baba V. Baba V.
Wewe Mama V? Nipo huku nje. Nilikuwa kwa mzee Mawazo hapa, nilikuwa namfikishia taarifa kuhusu kwa mzee nyumbani. Ngoja niunge vocha nimpigie mama. Nenda kaniletee sweta langu lile provide.
Ah, sawa.
Changamka. Nipe kabisa pulova ili nivae, ili nimpigie mama. Unajua mama kule atakuwa na wasiwasi kwamba paka sasa hivi kwa nini simpigii simu kuwa nimeshafika.
Ni kweli. Haya, kwanza mimi niingie ndani.
Sawa.
Haya.
Bonyeza nyota kisha.
Alo Hodari.
Halo.
Vipi?
Safi.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri. Naongea na nani?
Unaongea na wakupigwa hapa.
Ah.
Unaongea na wakupigwa. Umeshafika nyumbani?
Ndio nimefika, nipo na maandalia babu chakula.
Aha, babu yupo.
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 Ndio.
Sasa Hodari. Mwenye nimefika, nipo nyumbani hapa. Nataka nikupe sifa zako mama. Mimi nataka nikwambie tu ukweli. Unanisikia?
Nakusikia.
Nataka mimi nikupe sifa zako. Kwa kweli mama, umeumbika. Umeumbika. Yaani nafikiria kwamba aliyekuwa anakuumba, alikuumba mchana, alikuumba usiku, alikuumba asubuhi, kwa sababu siku ile Mungu anakuumba, hakika Mungu hiyo siku alitulia. Mama, umeumbika. Yaani kwa kweli sio kwa kukupenda huku. Unanisikia vizuri?
Nakusikia.
Kwa kweli mama, yani ninakupenda. Nakupenda mno. Mpaka nachanganikiwa. Unajua Hodari, tangu nilivyokuona siku ya kwanza, hakika nilitokea kukupenda sana mpaka moyo wangu nachanganikiwa. Yaani kila nikikuona tu nakosa kabisa cha kuongea. Yaani yote ambayo nilikuwa nimepanga kukuambia yote yanapotea. Yaani toka muda ule mama, muda wote nilikuwa nakuwaza wewe tu. Nimeshindwa kulala kabisa. Siwezi nikalala mama. Sijui umeniloga wewe, sijui umenipa nini.
Baba Vivian.